Haleluya. Pungiane mkono namna hii. Haleluya. Anaweza Bwana wa mabwana. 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 Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Ni furaha siku zote. Jumatatu ni furaha, Jumanne ni furaha, Jumatano ni furaha, Alhamisi ni furaha, Ijumaa ni furaha, Jumamosi ni furaha, Jumapili ni furaha zaidi. Haleluya. Haleluya. Mchungaji, Mungu awabariki. Karibuni wachungaji, wazee wa kanisa, Mungu awabariki. Barikiwe sana sana. Mashemasi, Mungu awabariki. Viongozi wa seli, Mungu awabariki. Viongozi wa idara, Mungu awabariki. Washirika wote, Mungu awabariki. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ni mwema. Amina. Tuko kwenye hii dunia. Kuishi ni Kristo, kufa ni faida. Unajua kufa kunakuwa faida wakati kuna kitu ambacho unajua muda nilio Yesu alionipa Bwana kwa moyo safi usiokuwa na hila wala kunyanzi, na nikutumikia kwa moyo wangu wote. Kwa hiyo hitaji letu liko pale, kwa sababu nasema heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Amen. Kwa hiyo utumishi wetu mbele za Bwana ni wa maana sana. Kama kuna utumishi tumeufanya ni huu wa kumtumikia Bwana. Una faida hapa duniani na zaidi katika ule ufalme ujao. Tuna uhakika. Amen. Tuna uhakika. Mungu ametupa neema. Mungu ametusaidia. Jina la Bwana libarikiwe. Ametupa neema. Tutakuwa na siku zetu tatu za kumshukuru Mungu. Asubuhi, Mungu awabariki walimu wa watoto na idara zote. Asubuhi tutapanga vizuri. Tutakuwa na warsha mbalimbali.
Lakini jioni kwa siku hizo tatu tuna revival ya nguvu.
Amen. Hallelujah, hallelujah.
Haleluya. Leta viwete, leta viziwi, leta vipofu, kama wiki hiyo kuna ndugu yako atakufa, mlete pale tuone atafufuliwa. Na uhakika. Amen. Itakuwa ni kitu ni kizaazaa. Amen. Mungu ni Mungu. Haleluya. Mungu ni. Hujamuona Yesu. Kuna viwango umemuona lakini bado hujamuona. Lakini katika hizo siku tatu utamuona mwanaume aliyekufa na kufufuka. Utamuona aliyekufa na kufufuka. Atakuwa dhahiri kwa kila mmoja. Na utasema Yesu alikuwa wapi siku zote? Anasema ndio, ni wakati wangu sasa. Amen. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa kipindi tutakachokuwa nacho. Itakuwa ni siku tatu ambazo mpaka unaenda kwa Yesu hautazisahau. Hautazisahau. Zitaweka alama kwako. Amen. Jambo moja ambalo nakusihi, liangalie neno la Mungu. Neno la Mungu liweke mbele yako. Yaani lisiondoke machoni pako. Tuko kwenye dunia hii. Hii dunia tupo, lakini tuna njia ya kuishi kwa ushindi ambayo Mungu ametupa. Ni kuliangalia neno la Mungu bila kugeuka kulia, bila kugeuka kushoto. Ndicho Mungu alichomwambia alipokuwa anamwambia Joshua. Akasema neno hili usigeuke kushoto wala kulia, lakini neno hili ukilitafakari usiku na mchana utafanikiwa kila mahali uendapo. Joshua sura ya kwanza mstari wa 7 na wa 8. Wewe andika tu. Amesema neno hili lisitoke. Joshua 1 mstari wa 7 na wa 8. Anasema maneno haya yasitoke kwenye kinywa chako, wala usigeukie kushoto wala kulia, lakini uyatafakari maneno haya usiku na mchana, ndipo utakapofanikiwa na kustawi kila uendako. Hii ndio siri. Mungu ametupa siri ya kuwa washindi katika dunia hii. Amen. Ni siri. Mungu anasema maneno haya yasitoke. Yaani Biblia inasema uwe ni kama utepe. Yaani macho yako yaangalie hili neno kuliko chochote. Kuna vitu vingi vinavyotugubika, lakini kama neno la Mungu tutaliweka pembeni, tutazama kama Petro. Lakini kama tutalishika, Yesu anasema njoo, lile ni neno litakubeba hata juu ya maji. Utakanyaga utazama, utakanyaga hautazama, utakanyaga hautazama. Hilo neno litakubeba, litakubeba kwenye mazingira yote yote, wala usiwe na shaka. Na Mungu amehakikisha, ametuhakikishia. Angalia Warumi sura ya 10 mstari wa 11. Naomba kila mmoja mwenye Biblia asome hapo. Kama una Biblia sura ya 10, Warumi sura ya 10 mstari wa 11. Tutasoma mstari huu. Naomba tuusome na uangalie na ukiamini na ukielewe, na Mungu akupe neema. Amen. Warumi 10 mstari wa 11. 1 2 3 twende.
Kwa maana andiko lanena, kila amwaminie hatatahayarika.
Biblia inasema kila anayeamini, Yesu ni neno. Kila anayeamini neno la Mungu hatakaa aibike. Kutayarika ni kuaibika. Katika English Bible inasema anyone who trusts in him will never be put to Hey, mtu aaminie neno la Mungu hata kaa hata siku moja haibiki. Nampenda Mungu. Mungu akisema neno, libebe neno kuliko unavyoweza kubeba. Unajua ngoja nikwambie, ukiwa na shilingi 10,000 ukaenda dukani ukamwambia mwenye duka, hebu nipe kilo moja ya sukari. Alafu akamwambia, umesema nusu kilo. Yaani unarejesha jibu kwa nimekwambia kilo moja, si nimekupa 10,000. Unajua nguvu ya 10,000. Nimekwambia kilo moja, si nimekupa 10,000. Yaani hata unakasirika kidogo. Kwa sababu gani? Unajua nguvu ya 10,000. Unajua ile nguvu ya 10,000. Ndivyo inavyotakiwa mpendwa, ujue neno la Mungu yani unatakiwa ujivunie. Mungu akisema unasema hey, shetani wagwerwa kabisa. Kwa neno unasema shetani, sikia, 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 sikia Mungu anachoniambia. Mungu ameniambia leo, nikiliamini ili neno lake sitakaa niaibike hapa duniani na hata mbinguni. Sasa ukiwa na mashaka, amen, kwa sababu Mungu anapokuja, ngoja niwaambie wateule wa Mungu, hata pale Dar es Salaam waga nawafundisha, naambia siri ya kufanikiwa ni ndogo tu, kwa sababu haya tunayozungumza tumeyaishi. Ndio maana tunasherehekea miaka 30, tumeyaishi. Yaani hatufundishi kwa sababu ni Biblia imeandikwa. Ni kitu yani kama neno tungekuwa sasa hivi neno tumeweka sasa neno ili neno tungekuwa tumelizaa, tungekuwa na mjukuu wa neno. Miaka 30, yani tuna mjukuu wa neno. Yaani mtoto wetu naye ameshazaa. Sasa nasema mimi na mjukuu. Mimi nina mtoto alafu na mjukuu. Sasa nakwambia najua kulea, unasema sijui kulea. Miaka 30. Yaani nasema hili neno tumelijua. Unaposikia kuna mambo matatu ambayo naweza nikakusaidia. Siri ya neno. Amen. Siri ya neno, Mungu anakuambia ukisikia ukahifadhi lile neno ukalitendea kazi, litakuzalia matunda. Sikiliza vizuri, very important. Sio kusikia tu, kusikia, kutunza na kulifanyia kazi, utaanza kuona mazao ya neno. Kama unanisikia? Watu wengi wanaona Mungu kama sio kweli kwa sababu wenyewe wanazoea kusikia na yanaishia mlangoni, wanaendelea na maisha yao. Sasa Mungu utamuona kwamba ni mwaminifu. Mungu amesema kwenye Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza na wa pili. Amesema utakapoisikiza sauti yangu kwa bidii na kutunza na kufanya na kuagizayo hivi leo, baraka hizi zote zitakufuata. Zitakufuata uwe mjini, zitakufuata vijijini. Yaani Mungu ameweka kanuni, na hizo kanuni mimi naweza nikakwambia kitu ukashangaa miaka 10, 30, mchungaji, mbona hiki kitu mnakiishi? Ndio maana siwezi unajua uongo ni rahisi kusahau, sababu ukisema umeutengeneza, lakini ukweli unauishi. Mungu amesema Kumbukumbu la Torati hiyo 28 ametuambia namna ya kulitumia neno ukaona matokeo. Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza na wa pili, utakapoisikiza sauti yangu kwa bidii. Yaani ukiwa kwenye mtu anafundisha neno unatakiwa yaani mtu, unajua ukiingia kwenye nani ni hasara. Hakuna haja kusema kibao zamani ukiingia kwenye ibada zima simu. Ni wewe mwenyewe unabidi uzime ili kusudi tension. Yani ni kama waga naambia watu neno la Mungu mtu anapokuwa analifundisha ni kama madaktari wanaofanya upasuaji wa ubongo au upasuaji wa moyo. Unajua hizi ni mahali ambapo waga ni sensitive, ni mahali ambapo panatakiwa umakini. Mtu ambao wanafanya upasuaji wakikosea mshipa, unaweza ukawa kichaa au ukawa kipofu au ukafa. Wanapokosea mshipa mmoja, mishipa ni mingi. Nishamwona mtumishi wa Mungu mmoja alifanyia operation Canada, wakakosea kwenye kumfanyia operation kwenye ubongo. Huyo mama ni mtumishi wa Mungu, alikuwa kipofu mpaka leo.
Haijalishi, yani wakikosea matokeo yake unaweza ukawa kichaa, unaweza ukawa kipofu, unaweza ukawa. Kwa hiyo wanapofanya operation wanakuwa makini sana. Sasa ndivyo unavyokuwa unasikiliza neno la Mungu. Amen. Hii Mungu anayofundisha anasema mpanzi alienda kupanda kwenye Mathayo 13, anasema mpanzi alipopanda akapanda mbegu nyingine zikazaa 60, 30, nyingine zikazaa 30, nyingine zikazaa 60, nyingine zikazaa 100. Ni kwa ajili gani? Wote wako sehemu moja, lakini usikivu wa yule mtu mwingine, matokeo yake maisha anapata, anaishi 30 kwa 100. Mwingine anaishi 60 kwa 100. Mwingine anaishi 100 kwa 100. Ni neno alivyolielewa na kulifanyia kazi. Na mwingine kuna anaishi 100 kwa 5. Yaani yeye mwingine hata loko babeia. Kwa hiyo huyu anapata 0 kwa 100. Yaani kwa sababu neno halielewi. Amen. Ndio maana tunasema tunapokuja kwenye ibada tunatanguliza kipindi cha maombi. Kile sio kipindi cha kuombea ibada. Unajiombea wewe ule udongo uwe, yani uwe na masikio ya ndani. Mungu nisaidie kuelewa kile ambacho kinakuja, nisaidie kuelewa, nisaidie nifungue macho yangu ya roho, masikio yangu ya roho, ufahamu wangu. Si Yesu alitembea na watu Emmaus pale, anatembea nao, anaongea nao. Biblia mpaka anasema alipowafungua akili zao wakayajua maandiko. Mpaka Yesu anapokufungua akili za roho unasema kumbe ndivyo alivyo. Oh, wow. Ndivyo mambo yalivyo. Unaanza kushangaa. Tunatakiwa tujiombee. Ukiona vitu huvielewi, utaanza sijui ni no, ujiombee Mungu, naomba unipe roho ya hekima, roho ya ufunuo, kama ilivyoandikwa kwenye Waefeso 1 mstari wa 15 mpaka 16, 17. Mungu naomba unipe roho ya hekima na ufunuo, niweze kulielewa neno lako, niweze kujua kila ambacho unanifundisha. Naomba nielewe, naomba nielewe. Taka kuelewa. Haleluya. Ukianza kuelewa, mabadiliko yataanza kwenye maisha yako. Yaani unajua huyu mtu alifundishwa. Mambo kanisani hayana tofauti na kama tunavyoenda shuleni. Mwalimu anafundisha silabasi ile ile na anasema sitatoa mtihani mahali popote, nitatoa kwenye silabasi hii tu, hii tu. Unashangaa mtoto mwingine anapata 98, mwingine anapata 50, mwingine anapata 15 kwa 100. Wote wako silabasi na wote walikuwepo. Huyu kwa nini? Usikivu. Usikivu na kuelewa. Lakini lazima utamani kuelewa, na sio kuelewa tu, fanyia kazi. Ndipo Mungu atakapoonekana kwenye maisha ya kila. Mungu ana upendeleo. Amen. Amen. Tuko pamoja wateule wa Mungu. Ni muhimu sana. Naambiaga watu kanisani Dar es Salaam, naambia hivi, ukitaka kuona familia inayofanikiwa, watu wamekuja kanisani, wakirudi nyumbani wanakaa wanasema hivi, neno la Mungu leo umelielewa? Wanauza kwa nia nzuri, umelielewa? Mimi nahisi pale nilibarikiwa. Yaani watu wakirudi nyumbani, wakifika mahali pa kuanza kujadili, yani sio kujadili, yani kushirikishana kile, kama wako kwenye seli lakini hawako kwenye seli za, yani wako nyumbani, kwamba neno la leo jamani limenibariki. Mimi nimeelewa pale hivi na hivi, na huyu anasema hivi na hivi. Unajua watu wakianza kufanya hivyo utashangaa. Utashangaa baraka za Mungu. Utashangaa unakuwa kama wale watu wa Emmaus walipokuwa wanatembea wanafikiria maandiko, wanafikiria Yesu huyu. Yesu akaja kuwa pamoja nao. Akasema mnasema nini? Akasema wewe vipi? Wakamkasirikia, wewe ni mgeni kwenye, wakaanza kumueleza, akaanza na Yesu naye akaanza kuwaeleza maandiko, maandiko, maandiko. Baadaye wakakaa, akawafunulia akili. Unaanza kutafakari nini kilikuwa kinafundishwa kanisani. Mungu anafunua akili. Unaanza kuelewa vitu vinavyoendelea kanisani. Maana tunachohubiriwa ni mambo ya kiroho. Sasa huwezi, unatakiwa kuna namna fulani ujituni, uanze kujiweka kwenye mazingira yale. Kwa hiyo lazima tuelewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu amesema kila aaminie maandiko hataaibika kamwe. Ukisikia jambo, nimalize kwa neno hili. Ukisikia neno la Mungu lina mifano mingi.
Lakini nataka nikupe mifano mitatu. Neno la Mungu linatusaidia kwenye maisha ya nje. Maisha ya nje, neno la Mungu limefananishwa na upanga. Ni upanga wa kumkatakata shetani. Limefananishwa na nyundo ya kuharibu vitu vigumu huko nje. Tunalitumia neno la Mungu, limetusaidia. Lakini tunapokuja ndani kama wanafunzi wa Yesu, sisi wanafunzi wa Yesu, ili neno la Mungu halitatufaidia, litatufaidia sana kuleta matunda. Neno la Mungu tukilichukua ni mbegu. Ni mbegu. Neno la Mungu linapokuja ni mbegu. Yaani ni sawa sawa mtu unampa mbegu. Sasa Mungu anapokupa mbegu hatakuja kukusaidia kupanda. Amen. Neno la Mungu ni mbegu. Nasikia mama Kajuni. Unachukua neno, unakwenda mwenyewe, unakwenda unalipandaje? Unapolifanyia kazi. Unapolifanyia kazi umelipanda. Na mtu anayelipanda neno la Mungu ataona mazao. Hataanza kuona vitu vinazaliwa. Mungu aanze na kitu, anaanza na kitu hicho hicho ulicho nacho. Mungu aliponifundisha huu mstari ulinisaidia sana kwenye maisha yangu na familia yangu. Luka sura ya 10 mstari wa Luka 16 mstari wa 10 anasema atakayekuwa mwaminifu katika mambo madogo atakuwa mwaminifu katika mambo makubwa. Yaani Mungu ataanza yaani Mungu anaanzia na wewe jinsi ulivyo, pale pale jinsi ulivyo.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Anaanza anakufungulia kwa mlango. Umepata shilingi 10,000. Anaangalia akili yako itasema, kuna kumtolea Mungu shilingi 1,000. Hii ni fungu, hii ni sehemu ya Bwana. Kama huwezi kufanya hivyo, Mungu anajua hata nikimpa shilingi 50,000 kutoa 5,000 litakuwa ni kilio. Yaani Mungu lakini najua no vipande. Sasa jamaa, nimekuachia 45,000, wewe tumia 5,000 hii kupanda mbegu, naona ni kazi. Sasa maisha yako yatabadilikaje? Na ndio maana unakuta wapendwa wengi watoto wa Mungu wako kwenye kilio, sina hela, tingira mahela, sina hela. Unapandaga hela. Na kwa Mungu waga hatutoi, kwa Mungu waga tunapanda. Elewa, usiye mnamtolea Mungu, wewe unamtolea Mungu. Mungu anakila. Hatutoi kwa Mungu, tunapandaga vitu kwa Mungu.
Amina.
Imeandikwa wapi? Kwenye Wagalatia 10, Wagalatia 6 mstari wa 10. Apandacho mtu ndicho atakachovuna. Mungu hadhihakiwi, apandacho mtu ndicho atakachovuna. Unapanda kwa moyo wa furaha. Unapoenda kumtembelea mpendwa, sio kwamba unaenda, unapanda upendo. Upendo utakurudia. Umemjalia mtumishi wa Mungu, umemsaidia sio kitenge sio nini, sio umetoa, umepanda. Unachopanda utavuna. Hautoi, unapanda.
Ndiyo.
Haleluya. Kwa Mungu hatutoi. Kwenye Agano la Kale ndio walikuwa wanatoa kafara. Wanatoa ng'ombe, wanatoa nini? Walikuwa wanatoa hivyo ndio walikuwa wanatoa. Lakini kwenye Agano Jipya tunapanda.
Amina.
Wakorinto wa pili inasema ile sura anasema apandaye aba atavuna aba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Wakorinto wa pili sura 8. Kwa Mungu tunapanda, hatutoi.
Ndiyo.
Sema haleluya. Maisha haya ya neema yajue kanuni. Jina la Bwana libarikiwe. Na utamuona Mungu alivyo mwema. Anasema kila aaminiye. Sasa haya mambo lazima uyaamini. Kila aaminiye hatatayarika. Utakaa uaibike kwenye maeneo yote. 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 Kila mwaminiye hataaibika. Uwe mjini, uwe mashambani, kila ulipo. Kwa hiyo Mungu habadiliki. Hebu sikia kwa bidii, tunza, tenda. Sikia kwa bidii, tunza. Mtu anasema, si unaona haya matokeo Ni ile ibada.
Tarehe 2. Yaani ndio sasa hivi maisha yangu yako hivi. Mpendwa, siri yako ni nini? Nasikiliza neno la Mungu, nalitunza, nalifanyia kazi. Ndio mazao. Watu wakiona umezungukwa na mazao, huyu ni Freemason, Freemason. Weka Freemason. We na we panda, na hata wa Freemason na wenyewe wanapanda. Kanuni ya kupanda. Sisi leo tusingekuwa hivi kama Yesu asingepanda maisha yake, akayapanda kwenye msalaba, akayapanda akazikwa. Sikiliza, imeandikwa wapendwa. Amen. Imeandikwa kwenye Yohana sura ya 12, anasema mbegu isipopandwa ikafa inabaki vile vile, lakini ikipandwa ikafa inaleta kitu kipya. Imeandikwa. Sasa wewe na mimi tukitaka kuvuna kwenye maisha yetu tu vitu ambavyo hatupandi havitakuwepo. Sio kama unanielewa. Katika jina la Yesu Kristo, uwe na mazao, mazao yawe mengi kwa kadri utendavyo katika ufalme. Tupungiane haleluya. Mungu akutendee mema na akuzidishe. Alimwambia Ibrahimu, nitakuzidisha nao akuzidishe katika mambo yote. Haleluya. Ni mawazo ya Mungu. Amen. Viko vingi, lakini ni mawazo ya Mungu. Ndio maana Mungu anasema, anamaliza, anasema ile waraka wa kwanza, waraka wa tatu wa Yohana sura ya kwanza na waraka wa tatu wa Yohana mstari wa kwanza na pili, waga ni sura moja. Anasema mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya kama roho yako ifanikiwavyo. Mungu ni Mungu anayetaka, sio mimi. Tuko pamoja? Tendea neno la Mungu kazi. Tusikie. Biblia inasema tusiwe wasikiaji tu huku tukijidanganya nafsi zetu. Mimi waga nawaambia kanisani, huo wimbo naomba ufe. Iko siku, iko siku, iko siku ya Bwana. Siku ya Bwana ni leo. Iko siku, iko. Wewe sikia leo. Yesu alipo kwake, unataka kupona leo. Huyo iko siku. Unajua wewe siku zote nikitaka kupona, kuna mtu ananitangulia. Unataka kupona leo. Unataka kuwa mzima. Hicho ndicho kilikuwa iko siku, iko siku. Miaka 38 hainuki pale. Iko siku, iko siku, iko siku nitainuliwa. Kuinuliwa ni leo. Imani ni leo. Imani ni leo. Anza kufanya ambacho Mungu anakuambia leo. Kile ambacho anakuagiza leo, utaona Mungu anavyofanya. Hata kusubiri kesho. Kesho itakaa ije. Kesho yangu inakuja. Kesho yangu, hizo nyimbo mimi nasema zife huko huko. Kesho. Leo yangu. Mungu anasema saa iliyokubalika ni sasa na saa ya wokovu ni leo. Ni leo. Wakorintho wa pili sura ya 6 mstari wa 2 anasema wakati uliokubalika ni sasa na saa ya wokovu ni leo. Amini Mungu anachokifanya, anachokuambia leo. Anza kuchukua hatua leo. Usisubiri kesho. Amen. Saa, hebu sema siku ya muujiza wangu ni leo. Siku ya wokovu wangu ni leo. Siku ya kumwona Mungu ni leo. Anza na Mungu kile Mungu anachokuambia leo. Mungu akikuagiza kitu, fanya leo. Mungu anapokusudia kitu cha kutenda, tenda leo. Watu wengi wanapoteza, wanapishana na Yesu. Anapoambia iko siku, iko siku, iko siku, nitabarikiwa. Anza leo. Wewe ni mbarikiwa tayari kwa jina la Yesu. Wewe ni mbarikiwa. Unajua Mungu anafanya na kitu ulicho nacho. Anasema Kubariki na hicho kidogo. Anza kuona yule aliyekuwa na visamaki viwili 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 na mikate mitano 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 mitano, angesema iko siku Mungu atanibarikia. Mungu anasema umeshabarikiwa, una mikate miwili mitano na samaki wawili. Yesu anasema niweke mikononi, leta hivyo tusaidiane kwa ajili ya kazi. Wewe ungesemaje? Mungu mkama no manyege ange no manyoko mba mjege ni no manyoko wano bodi nabu. Mungu anasema wewe tuanze kazi leo. Mungu anataka mikate mitano. Yule kijana, Biblia inasema kwenye Yohana sura 6, anasema kijana yule mdogo akavitoa kwa Andrea. Andrea akavichukua akampa Yesu. Yesu alipovipokea akavinua mbele za Baba, akavibariki, alafu akavirudisha. Watu 5,000 wakala, wakusaza, wakavijaza vikapu 12. Walipomaliza kuvijaza, wewe unafikiria vikapu 12 vilirudi wapi? Yesu walirudisha kwa yule kijana mwenye mikate mitano na samaki wawili. Akaenda mesheni. Ukijiona kwa Bwana, na Biblia inasema anayejiona ana kitu atabaki ana kitu, hata kile kidogo atanyang'anywa. Anayejiona ana kitu ataongezewa. Ukisema kila siku unaomba mwenyewe kwa kinywa chako, mkama na umanye nyote kila kantu, hata kadogo pepo la kuzimu litatuma, chukua hata ako kadogo alikokuwa nako, maana amesema kwa kinywa chake hana kitu, ili abaki hana kitu. Neno lake, unabii wake utimie. Haleluya! Mungu alichokupa lazima we mtu wa shukurani. Wasema Mungu umenitajirisha, mimi ni tajiri, nimebarikiwa kwa hili, ninajua Mungu wangu, neema ipo ya kuzidisha, ya mazidisho. Jina la Yesu, jina hilo, jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la nguvu zote, oh, jina la Yesu libarikiwe. Oh, jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Kuliko wanaume wote. Mariamu alijitamkia, nimebarikiwa duniani kuliko wanawake wote. Alikuwa amembeba Yesu miezi 9. Wewe Yesu yuko ndani mwako, halafu unajiona sio mbarikiwa. Mariamu alimbeba miezi 9 tu, miezi 9 tu, akasema mimi ni mbarikiwa, dunia nzima wataniita ni mbarikiwa. Wewe ni mbarikiwa, unambeba Yesu. Hata sasa Yesu yuko ndani mwako. Tumembeba Yesu aliye hai. Mwambie Yesu asante. Mwinulie mikono, mwambie Yesu. Hebu funga macho yako kwa dakika chache. Mwambie Yesu, mimi ni mbarikiwa. Umenibariki kwa mali, kwa baraka zote.
Yesu, mimi ni mbarikiwa.
Nimebarikiwa kuliko wanadamu wote duniani.
Baba yangu wa roho za
Nimebarikiwa kwa kuwa nimekubeba wewe Yesu.
wanawake wote.
Nimebarikiwa.
Nimebarikiwa kwa kuwa yuko Baba mimi ni mbarikiwa.
Mimi ni mbarikiwa kwa sababu yeye aliyeko ndani yangu ni mkuu kuliko vitu vyote. Nina Mungu ambaye aliumba mbingu na nchi. Ubarikiwa kwa sababu, sio kwa sababu ya kitu chochote, sio kwa sababu ya kitu kingine. Mshukuru umembeba Yesu. Wewe umembeba Yesu, sio kwa ajili ya kitu kingine. Umembeba aliyeziumba mbingu na nchi. Yesu yuko ndani mwako. Yesu ndiye aliyeumba vitu vyote. Leo hii unajiona ni mnyonge, ni mdhaifu, kwa sababu haujui aliyeko ndani yako, kwamba ni Yesu aliyeziumba mbingu. Akili yako ndio inakuwekea mpaka, inakuonyesha kwamba haujabarikiwa. Umebarikiwa kwa sababu Yesu yuko ndani mwako. Yesu yuko ndani mwako. Yesu yuko ndani mwako. Ulimpokea Yesu. Wote waliompokea walipewa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Wewe kufanyika kwako kuwa mwana wa Mungu, wewe ni mbarikiwa. Usikubali udanganyifu wa shetani. Kubarikiwa kwako si kwa wingi wa shamba au nyumba au chochote ulicho nacho. Tangu Yesu alipoingia ndani mwako, amekufanya wewe ni mbarikiwa, na unaweza ukabariki wengine. Umebarikiwa kuliko wanawake wote, umebarikiwa kuliko wanaume wote, umebarikiwa kuliko vijana wote. Tamka mbele za Mungu aliye hai, wewe ni mbarikiwa. Hatufanyi kazi ili tubarikiwe, ni sisi tunaendeleza. Anasema chochote tutakachokigusa mikono yetu kitabarikiwa, kwa kuwa sisi ni wabarikiwa. You are blessed. You are blessed in Jesus name. Wewe ni mbarikiwa. Ulibarikiwa tangu Yesu alipoingia moyoni mwako. Jitambue, chanzo cha kubarikiwa kwako ni pale Yesu alipoingia ndani mwako. Yesu kuingia ndani mwako, akafanya makao ndani mwako. Wewe ni mbarikiwa. Thank you, Lord. Mapepo yanaondoka, roho chafu zinatoka, mapepo yanaondoka, nguvu za Mungu zinashuka.